Madi Amini Ali ni mratibu wa Kamisheni ya Utalii Pemba. Kusudio langu niliowaitia hapa, tumeitana kwa ajili ya tuna kijambo chetu. Tunataka kutoa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari au kwa wananchi wa kisiwa cha Pemba kwamba tarehe 28 mwezi huu, ikiwa leo tuko tarehe 10, tutakuwa na bonanza la utalii. Bonanza hili ambalo kwa litashirikisha michezo mbalimbali kisiwani Pemba, ambalo kwa litakuwa ni bonanza la kitaifa kabisa. Si bonanza la Pemba, ni bonanza la kitaifa ambalo kwa litafanyika kisiwani Pemba kwa michezo mbalimbali. Michezo yenyewe ambayo kwa tutashirikisha ni mchezo wa ngalawa. Mchezo wa ngalawa ambao huu utachezwa Tumbe, katika kijiji cha Tumbe pale bandarini pale tutakuwa na mashindano ya ngalawa. Badala yake tutakuwa na mchezo wa punda, mchezo wa nini, ng'ombe. Mchezo wa ng'ombe tutaucheza katika kijiji cha Pujini kama kawaida yetu, huwa tunafanya hii michezo ya sehemu mbalimbali. Na tutakuwa na mchezo wa baskeli. Mchezo wa baskeli utaanza bandarini mkoani, watakimbizana hapo vijana mpaka katika msitu wa Ngezi. Msitu wa Ngezi pale wataacha baskeli na watakimbia kwa miguu pale mpaka Vumawimbi kwenye fuko. Huko baadaye, baada ya kuacha kushapatikana mshindi huko, baadaye kutakuwa na mchezo wa beach soka. Siku hiyo hiyo kutakuwa na mchezo wa beach soka ambapo timu nne zitashindana, timu mbili kaskazini na timu mbili kusini. Utachezwa mchezo huu ambao kwa kidogo kisiwani Pemba ilikuwa kidogo ni mgeni mgeni, lakini sasa hivi upo maarufu sana. Baada ya hapo tutakuwa na mashindano ya dufu. Mashindano ya dufu tutayacheza mkoani, wilayani pale kwenye viwanja vya tennis pale wilayani mkoani. Pale kutakuwa na mashindano ya dufu. Vyuo mbalimbali vitashiriki. Katika kisiwa chetu cha Pemba kuna wilaya 4, kila wilaya tumetoa chuo kimoja. Kwa hivyo tutakuwa tuna kama vyuo vinne kwa vinane. Katika kuendeleza bonanza hilo pia tutakuwa na vyakula vya asili. Vyakula vya asili ambavyo tutaweka pale Micheweni pale kwa Shame Mata, ambavyo kwa vitakuwa vimetayarishwa vyakula hivyo vya asili na kina mama pale wa Micheweni, watu mbalimbali pale na viongozi wetu wa kitaifa watakwenda kuangalia vyakula ambavyo pengine wengi wetu ambao walikuwa hatuvijui. Kwa hivyo tutakuwa na vyakula hivi. Badala ya hapo tutakuwa na michezo mingine ya kuogelea. Mchezo wa kuogelea kufanya kule Tumbe, na kutakuwa na mchezo mwingine wa baskeli. Huu unaogelea kwanza Wete pale bandarini. Ukishaogelea pale unachukua baskeli yako unapitia Mapofu, unapita Kinyasini. Ukishapita Kinyasini unapita Mapofu, Mapofu unakuja zako mpaka Chake, uwanja wa Gombani pale. Uwanja wa Gombani pale unaacha baskeli, unatoti mpaka unakuja Chake Hotel. Sasa bonanza hili la utalii ambalo kwa tumelitayarisha au limetayarishwa na Kamisheni ya Utalii ni moja katika kuitangaza Pemba kiutalii. Kama tunavyojua kwamba sekta ya utalii kisiwani Pemba kidogo imelala, lakini hii kufanya michezo hii ni kuiamsha kwamba jamaa utalii upo Pemba, pamoja na mahoteli yetu tulionayo, tour operator tulizonazo, lakini kuna baadhi ya watu huko vijijini ukiwaambia utalii kidogo wao wanasuasua. Na tumefanya bonanza hili kwa michezo mbalimbali ili kuiamsha kisiwa cha Pemba kwamba utalii upo na ndio sekta kiongozi ya serikali inayopatia mapato yake kwa kiwango kikubwa sana kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Sasa waandishi tumewaita hapa Ili tuweze kushirikiana na kulitangaza bonanza hili tarehe 28 mwezi huu wa 11 mpaka tarehe 3 mwezi wa Disemba. Hapa kuna kitu nimekisahau kidogo katika michezo yetu hii. Mwisho ya mchezo wetu huu, mwisho yani tarehe 3 ile, tutakuwa na tarabu live kabisa, ambayo kwa tarabu hiyo itafanyika Kariakoo pale kama kawaida. Pale ni sehemu yetu ambayo kuwa baada ya kupata maneno haya machofu makubwa ya shughuli yetu hiyo, pale siku ya tarehe 3 itakuwa tutakwenda kujipumzisha pale kuanzia saa 2 usiku mpaka Liamba. Yote hii ni kukuza sekta ya utalii kisiwani Pemba na kuitangaza kisiwani Pemba kuwa utalii bado upo. Kama Rais wetu wa Zanzibar alivyosema kwamba anataka kuifungua Pemba kiutalii, basi na sisi tuko nyuma yake, tunafanya hiyo kazi kuitangaza kidogo kidogo. Yeye anaitangaza kwa hasara kabisa, kuweka maeneo ya uwekezaji, kufungua maeneo ya uwekezaji kwa mabarabara, kufungua kiwanja cha ndege. Juzi tu hapa kafungua ndege moja kubwa tu ya Flylink ambayo kwa itasaidia kwa usafiri kwa wageni wetu. Lakini sambamba na hiyo, juzi karibuni hapa kwenye tarehe 5 6 hapa pia kafungua boti moja ya kitalii, boti moja ya kitalii sana ya kitalii, kwa sababu masaa mawili tu unatoka Unguja unakuja zako Pemba. Sasa hizi ni changamoto zilizokuwa hapo kidogo katika kisiwa cha Pemba juu ya masuala ya utalii, lakini kama rais wetu wa Zanzibar anavyosema kwamba anataka kuifungua Pemba kiutalii, ndio anaanza kufungua kama hali kama hii.